Wanasema siku zote misitu ni mazingira, na leo tupo katika msitu huu wa Kazuge kwa ajili ya kuweza kukujuza aina mbalimbali ya ndege wanaopatikana ndani ya msitu huu, lakini vile vile ndege ambao wanapatikana katika mazingira unayoyaishi wewe, kwa maana mazingira ya nyumbani kwako ama mazingira ya ofisini. Na leo nipo na trainer wangu hapa, naye atakwenda kujitambulisha jina lake na atakwenda kutujuza kila aina ya ndege anayepatikana katika mazingira ya pori hili la Kazuge ambalo linapatikana mkoani Tabora. Na leo sisi tumeweza kupata nafasi ya kuweza kutembelea kwa ajili ya kuweza kuangalia kila aina ya ndege anayepatikana katika msitu huu. Kama tunavyoweza kufahamu, tumekuwa tukiona aina mbalimbali za ndege na tusiwafahamu. Sasa leo sisi Mawengi TV tumeweza kufika katika pori hili na kuweza kukujuza kila ndege unayemuona kwa rangi yake, kwa muonekano wake, na kwa nini unamuona na kwa nini anakuwa na mazingira ya ukaribu na wewe binadamu. Mimi ni Goodluck Muhete, ni sio mwongeaji sana, ninaye trainer wangu hapa na atakwenda kutupitisha katika kila aina ya ndege na kwenda kutujuza. Kiongozi, mambo vipi?
Poa. Kwanza asanteni sana, karibuni sana kwenye msitu wetu.
Ndio, maisha. Ndio wanako kabla tujaendelea, labda pengine wanakutambua kama nani?
Mimi bwana kwa majina anaitwa Yusuf Haji Bile, ni guide trainee performance kwenye huu msitu wetu au hili pori letu la Kazuge linalopatikana hapa mkoani Tabora.
Ndio, na katika pori hili nadhani leo tumeweza kutembelea kuweza kufahamu aina ya ndege wanaopatikana kwenye mazingira ya binadamu, lakini vile vile katika pori hili ambao pengine wanatoka eneo hili wanapoenda kutafuta chakula wanakuwa na ukaribu na binadamu. Ni ndege gani hapa?
Kati ya ndege hao wanaopatikana hapa na wanaopatikana mitaa ya nyumbani ni kama house sparrow. Hawa ni ndege ambao wanahama, wanatoka huku wanaenda nyumbani na wanaishi nyumbani na wanapatikana nyumbani na ni common sana kwa upande wa nyumbani, wa majumbani. Wana watu wengi wanawajua ni house sparrow.
Na hao house sparrow labda wamegawanyika katika aina tofauti tofauti au ni aina moja?
Ya, wapo house sparrow ambao ni grey headed sparrow na kuna tree sparrow na hao house sparrow wenyewe ambao wanapatikana majumbani sana na ni common sana kwa majumbani, wanapatikana wengi wao wapo nyumbani.
Na kwa nini hao ndege wamekuwa wakipendea sana kutoka maeneo ya porini na kwenda karibu na makazi ya binadamu?
Hiyo ni nature. Hiyo ni nature ya ndege na hili linasababishwa na kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya mazingira yanawasababishia wao watoke huko wanapotoka na kwenda kuishi majumbani.
Na tukimwachana na house sparrow, labda ni ndege gani mwingine tunaweza kumpata ndani ya hili pori?
Katika hili pori kwanza kuna ndege wengi sana wanapatikana humu, lakini mmoja wapo ni Little Bee Eater, naye ni mmoja wapo anayepatikana hapa kwenye pori letu hili la Kazuge.
Little Bee Eater, huyu anakuwa na sifa gani?
Kwanza huyu ndege ni ndege ambaye anavutia kwa kweli, ana rangi ya kijani, njano na nyeusi, na pia ni ndege ambaye anatusaidia kuchavua, kukamilisha uchavushaji wa mimea na kusambaza mbegu tofauti tofauti za mimea midogo midogo. Kwa hiyo inatusababishia kufanyaje kubalance ecosystem.
Ndio, na kwa sifa za ndege tunafahamu ndege wana milio tofauti tofauti. Huyu house sparrow na little bee eater, la milio yao ya asubuhi yenyewe inakuwa inafanana au inatofautiana?
Hapana, kila mmoja ana mlio wake tofauti kwa sababu kila mmoja anatokea family tofauti na kila mmoja ana mlio wake tofauti. Ya Little Bee Eater ana mlio wake na huyu house sparrow ana mlio wake tofauti kabisa.
Na pengine milio inaashiria nini?
Kwanza kuna milio ambayo inaashiria hatari, ushaona? Kuna milio ambayo inaashiria kukea watoto au kuita watoto watoke kwenye sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Na kuna milio ambayo inaitia courtship, yani kuna milio ambayo wanalia kwenye kipindi cha courtship, kipindi cha kuzaliana. Kuna milio ambayo inatoka au hawa ndege wanalia kipindi cha mavuno, wana milio tofauti tofauti kwa kweli.
Turudi hapo kwenye kipindi cha mavuno. Kipindi cha mavuno hiki ndo inakuwa kwa vipi?
Hichi kipindi cha mavuno inakuwaje? Hichi kipindi cha mavuno ni kipindi ambacho ndege wengi sana wanakuwa kwenye kuzaliana. Yani wanakuwa kwenye kuzaliana kwa sababu hichi kipindi ni kipindi ambacho kina chakula kingi. Kwa hiyo kitawalau wao kuzaliana na kuongeza familia kwa sababu uwepo wa chakula ni wa uhakika. Kwa hiyo hawa ndege wanaweza kuzaliana kipindi hichi kwa sababu kipindi hichi cha mavuno ni kipindi ambacho kina chakula cha uhakika. Kwa hiyo kitawasaidia wao kupata chakula kwa urahisi na kulisha familia.
Na tumalize kwa hili afu tuendelee kuangalia aina nyingine ya ndege katika sehemu zingine.
Asubuhi ndege wanapoamka pengine huwa wanapenda kutoa milio tofauti tofauti. Pengine hii labda kwa kila ndege huwa inaashiria nini? Kwa nini kila asubuhi inapoamka lazima usikie milio yao?
Hii kwanza kwa kabisa ndege wana ushirikiano. Si kama binadamu tu, si kwamba ni binadamu tu ambao wana ushirikiano, hapana. Bali hata ndege pia wana ushirikiano. Na ndege nao wana urafiki, wanaamshana. Yaani wakiamka asubuhi lazima walie milio fulani ili kuamshana kwenye usingizi. Yaani nao wanaamshana kwenda kwenye mapambano ya kutafuta chakula na kujitafutia mahitaji yao maalum.
Na pengine ikitokea mwenzao labda mwenzao amekufa, kuna ile ishara ya kuashiria kwamba hapo kuna tatizo.
Ndio kuna tatizo kwa sababu hata sisi wanadamu wenyewe unaonaga kwamba kukitokea tatizo mwenzetu amefariki, basi hata sisi hapa kuna ishara fulani tunakuwa nazo, huzuni kama hivyo, hata wao wenyewe au kutaarifiana kwamba jamani kuna tatizo fulani limetokea. Hasa hata ndege wenyewe ukitokea mwenzao amefariki, basi nao wanafanyaje? Wanapeana taarifa.
Naam, sawa. Na labda kabla tujahama sehemu nyingine, tuangalie kwa haya mandhari ambayo tumeweza kuyatazama hapa sasa. Ni ndege gani ambao tunakwenda kuwatazama mbali na hao wawili ambao tumewazungumzia hapa sasa hivi?
Hapa tunaweza tukaenda kumtazama Red Bean, kuna White Browed Cuckoo ambaye naye anapatikana hapa hapa kwenye huu nani, kwenye hili pori letu la Kazuge, na pia kuna Black Winged Red Bishop naye anapatikana humu humu, tutaenda kumuona. Kwa hiyo msijali jamani, karibuni sana na mtaenjoy kwa kweli.
Sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Mawenge TV, kama vile kumsikia trainer wangu ameweza kutuelezea aina mbili hizo za ndege ambao wanakuwa mazingira ya karibu na nyumbani, Little Bee Hitter lakini pamoja na House Sparrow. Na ameweza kuelezea sifa zake na milio yake, lakini vile vile amezungumzia kwa upamoja kabisa milio yote ya ndege kwamba inakuwa inaashiria nini nyakati za asubuhi. Sasa nikukaribishe tuende kwa pamoja tuende kuangazie katika viota vyao au katika maeneo ambao wanapatikana. Kama unavyoweza kusikia wanakuwa wanakilia huku na kule, na tutakwenda sasa kuwatazama mmoja baada ya mwingine na kuweza kuwafahamu sifa zao na tabia zao. Mimi ni Goodluck Mhete kama nilivyoweza kukujuza hapo awali. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyoweza kukujuza kwamba bado tunaendelea kuangazia aina mbalimbali za ndege, na tumeweza kutoka eneo moja tumeweza kusogea eneo ambalo unasikia ndege wanazidi kutoa milio yao, na sasa hapa tutakwenda kujifunza kwamba hii milio inaashiria nini, ama pengine hii milio kwao ina maana gani, kwamba wanaitana ama kuna jambo wanataka kuteta kwa pamoja kama ilivyo binadamu. Bwana mtazamaji anataka kufahamu na kuweza kujua kwamba hii milio tunayoisikia pengine ya hawa ndege pengine ni ndege gani na pengine inaashiria nini.
Kwanza hapo unavyosikia kuna milio tofauti tofauti. Kuna mlio ambao unaweza ukausikia hapo, ni moja ya mlio ambao ndege mmoja hivi anaitwa White Browed Cuckoo. Na huo mlio anaotoa hapo, wana milio tofauti tofauti, lakini huo mlio ni moja ya mlio ambao unaashiria, yani jike au dume anatoa mlio fulani hivi ili kumuattract jike ili waende kufanya nini? Matching. Na jike ndio anafanya anakuwa anachagua kwamba ndege gani wa kiume au brown cuckoo gani wa kiume ambaye ametoa sauti ambayo ni nzuri, ambayo itamvutia yeye kwenda kufanya naye hiyo sex.
Sex. Ndio, kwa maana hiyo kwamba wana tabia kama za kibinadamu, kwamba wakati mwingine ukaona mdada mzuri na mimi nivae nguo fulani hivi nipendeze, na wao wanatumia milio ya sauti.
Ndivyo ilivyo, ni kweli, ndivyo ilivyo. Hata kwa ndege ndio alivyo hivyo. Na kuna kipindi ambacho ndege anaweza akawa kama kuna aina tofauti tofauti ya weaver, social weaver, hawa wa kiume ndio ana jukumu la kutengeneza kiota ambacho ni kizuri zaidi, na jike akikipenda kile kiota ndio anaenda kutaga mayai pale. Kwa hiyo wapo tofauti tofauti, wengine wanatumia milio, wengine wanatumia viota, na wengine wanatumia kala. Ndio hivyo walivyo.
Ndio, na mtu utufafanulie vizuri hapo kidogo. Maana umezungumza kitu kwamba kuna wanaotumia milio ili kuweza kupata jike na mwingine anatumia kiota ili kupata jike, lakini vile vile mwingine anatumia
Jike mwingine anatumia kala yake.
rangi yake mwenyewe.
Yeah.
Pengine hapo unaweza kutofautisha huyu wa rangi pengine na kwa kuwaje hadi kuweza kuhakikisha kwamba anamvutia jike.
Huyu wa rangi kwanza kabisa, huyu wa rangi huyu wanatokeaga sana kwenye ndege ambao kama red billed firefinch. Wa kiume huwaga anakuwa ana attract, yani rangi yake ni bright zaidi kuliko ya mwanamke. Hii ni moja wapo ya attraction ambayo inamattract huyu jike kumfuata au kumchagua yule ambaye anavutia zaidi. Ni kama tu binadamu. Ushaona?
Kwa na wanapatikana ndani ya hili pori.
Ya, wapo ndani ya hili pori. Red billed firefinch wapo wa kutosha. Ndio.
Ndio, na pengine rangi yake sasa isipomvutia ndio inakuwa kwaje?
Na wanaweza kamachi na ndege aina nyingine ile au ni wao kwa wao?
Hapana, ni wao kwa wao, hawa ni wao kwa wao, kwa sababu ni kama sisi hapa kama binadamu tu, unaweza ukamuona.
Maana rangi zao zinafanana. Sasa inachanganya kidogo hapo kwamba anachaguaje rangi.
Ndio, tupo tofauti kwa kweli, tupo tofauti sisi binadamu na ndege hivyo hivyo wapo tofauti.
Ndio.
Unaweza ukaona wanafanana, lakini unaweza ushindwe kumtofautisha ndege fulani ni wa jamii hiyo hiyo, lakini wao wanatofautiana, wanajua tofauti zao ziko wapi. Kwa hiyo rangi zinatofautiana, kuna ambayo yuko bright sana na kuna mwingine ambayo, yani kwa sisi hapa tunavyowaona, tunawaona kama wote ni sawa, lakini ndege wao wenyewe wanajua utofauti upi upo wapi na yupi ambaye yuko bright kuliko mwingine na yupi ambaye anavutia kuliko mwingine.
The same. Lakini wao wanajiona tofauti.
Kwa hiyo wao wa kike ndio wanachukua jukumu hilo la kuchagua yupi ambaye ana rangi ambayo inamvutia yeye zaidi na kuenda kumechi naye.
Na pengine wanaochagua viota.
Wanaochagua viota hawa ni kwa upande wa social weaver. Kuna grey headed weaver, alafu
Pengine kwa maumbo yao wanakuwa wakoje kwamba.
ni wadogo, wanalingana, yani ukiangalia wanalandana landana na ni house sparrow, lakini house sparrow ni mkubwa kidogo kwa weaver. Weaver huwaga wanakuwa ni wadogo kidogo. Ni wadogo kidogo, na wao wa kiume ndio anachukua jukumu la kutengeneza kiota ili aweze kumvutia ndege wa kike. Na ndege wa kike akiona labda kiota hichi hapa akimfai, yule wa kiume anachukua jukumu la kukiharibu na kutengeneza kingine kiota kingine ili kiweze kumvutia ndege wa kike ili aweze kumechi naye na kutaga naye mayai.
Naam, sawa. Na kwa sifa zote hizo kunielezea hapo hivi, pengine labda kwa ndege na wao huwa inatokea issue za wivu kama ilivyo kwa binadamu, kwamba anaamua labda pengine kaamua kumkataa kwa sababu kiota kibaya, mkamkataa kwa sababu rangi mbaya, ikaleta ugomvi baina ya madume mawili.
Ni kweli uwaga wanafanyaga hivyo, hizo fighting zipo. Hizo fighting zipo kwa sababu mimi hapa ni kama mimi hapa nitajitahidi, yani kama kwa wanadamu nitajitahidi kutafuta hela ili niweze kuwa na mwanamke ambaye ni mzuri.
Ndio.
Ndio hivyo sasa, nao wanajitahidi kutengeneza viota ambavyo viko quality ili aweze kumvutia ndege ambaye wa kike ambaye ni mzuri ili aweze kutaga naye na kupata naye familia.
Na baada ya kutaga naye ndo maisha yataendelea au ndo inaisha hapo?
Ndio maisha yanaendelea, kukea watoto, kuwatafutia watoto chakula, wa kiume anawekea ulinzi, wa kike anaenda kutafuta chakula.
Wakishakuwa
Wakishakuwa basi kila mmoja anajua maisha yake naye anaendelea ndio hiyo.
inakuwa imeisha hiyo. Na kwa maana jike anaweza katafuta dume jingine na dume akatafuta jike jingine.
Hapana, ipo hivi. Yaani watoto ndio wanaenda kutafuta familia na yani wao ndio wana fight. Sasa ndo wa kiume sasa atakutoka na kutafuta jukumu la kutengeneza kiota naye amvutie msichana wa kumechi naye ili kuanzisha familia.
Kwa maana familia ndo inatengenezwa hapo sasa rasmi kabisa kwamba familia inaanzia hapo.
Ndio hivyo, ndio familia inaanzia hapo sasa.
Sawa. Na njiwa sana mfahamu?
Ndio ninafahamu.
Ndio. Njiwa wanataga mayai mawili tu, kwa maana dume na jike, ndio familia inaanzia hapo.
Ndio.
Lakini ndege mara nyingi tunaona wanataga mayai matano mangapi? Yaani ni zaidi, yani zaidi ya mawili.
Ndege wanaanzia mawili na kuendelea.
Ndio. Na pengine na wao na ile nature kama ya njiwa kwamba atakavyo watoto ndo watakavyoishi.
Hapana, hapana. Wapo ndege tofauti tofauti, lakini kwa njiwa ipo hivyo kwamba kwa njiwa wanataga mayai mawili na moja automatic linakuwa ni la njiwa wa kike na lingine linakuwa la njiwa wa kiume, ndio familia inaendelea hivyo. Lakini kwa ndege wengine ni difa kusema kweli, kwa sababu wengine kama hawa weaver, social weaver, si kwamba atakavyoanzisha familia pale basi ndio itakavyoendelea hivyo hivyo na watoto watakaozaliwa pale watakuwa wapo in family. Hapana, si kweli. Lakini hawa weaver wapo hivi, wao wakishaanzisha familia kama hivyo, huyu wa kiume akishatafuta kiota, akishatengeneza kiota kizuri kikamvutia mwanamke, wakaja kumechi, wakaanza kutengeneza familia, basi hata hao wa kiume nao watakuwa wanafata vile baba yao alivyokuwa amefanya.
Maana ni kizazi baada ya kizazi, generation inaendelea.
Kizazi baada wanarisishana hivyo. Hizo ni tamaduni za ndege ambazo wanafanya wao wenyewe kama wenyewe, kwamba wa kiume ataenda kufight atengeneze kiota, na huyu wa kike ambaye amezaliwa kwenye familia atasubiria kuchagua kiota cha ndege mwingine.
Ndio, na pengine labda sifa nyingine ambayo tuifahamu sisi, mimi hapa na mtazamaji wetu anayetutazama, ya ndege, mbali na hii ya kuchagua jike na dume wanavyochaguana.
Ndio.
Maana tulikuwa tukiona tulikuwa hatujui wanachaguana vipi, ila leo umeweza kutuweka wazi. Labda ni sifa ipi nyingine ambayo imejificha kwa ndege binadamu wengi hawaitambui?
Ndege kama niongelee hawa brown cuckoo, white brown cuckoo. Ni kuna situation fulani hivi anaifanya ya wanaita mimic, ni ya kukopi sauti Ya ndege mwingine ambaye ni mkubwa zaidi ili aweze kumwogopesha predator. Yaani hawa ndege tunajua kabisa kwamba kuna viumbe tofauti tofauti wanawawinda wa ndege kama ikiwemo nyoka, ikiwemo na ndege wakubwa ambao wanakula nyama, wakiwemo vulture na ndege wengine ambao wanakula nyama wakiwemo kit, African kit
Pamoja na binadamu tunaweka
pamoja na binadamu. Lakini sasa ipo hivi, yule ndege huyu white browed cuckoo anachukua jukumu la kukopi sauti ya ndege mwingine ambaye ni mkubwa ili aweze kumuogopesha yule predator ambaye anamfuata. Ushaona? Hiyo inaitwa mimic kwa ndege. Ndio hiyo sifa mojawapo ya ndege ambayo watu wengi hawaijui kwamba
Ndege kweli anaweza katoa mlio wa kumtisha nyoka?
Ipo kwa sababu kuna ndege ambao wanakula nyoka. Ipo kwamba kuna ndege ambao wanakula nyoka kama hawa wanaitwa heron, kuna grey heron na black heron. Lakini sasa kuna mwingine tena anaitwa African snake eagle. Huyo naye yumo anakula nyoka. Ni ndege
Kwa wadogo wanakopi sauti za
wanakopi sauti za ndege wengine ili waweze kuwatisha, ili waweze kufanyaje? Kumuondoka yule, yani kuondoka kukaa mbali na huyo ndege ambaye anataka kumfuata. Maana yake atashtuka, atasema kwamba kumbe huyu ndege ninayofuatilia ni mkubwa kiasi hichi. Kwa hiyo na mimi nijipange kivipi? Kule kujipanga, kwa hiyo ndege anapata nafasi ya kufanyaje? Ya kukimbia.
Ndio. Na mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, kama ulikuwa huwezi kufahamu tabia za ndege, basi umeweza kufahamu tabia hizo kubwa mbili za walizonazo ndege, kwamba kiastaajabu ya Musa utaona ya Firauni, kwamba tumekuwa tukisikia tu kwamba tunachowazidi ni uelewa tu na kuzungumza, kwamba na kutofautisha kipi chema kipi kibaya, lakini kwa masuala mengine tunafanana kabisa. Kama umeweza kuona ndege ana uwezo wa kuamua kuchagua aishi na jike kwa mfumo wa kuweza kumjengea kiota kizuri, kama ilivyo kwa binadamu tu, kwamba mfumo wa kujenga nyumba nzuri ili aweze kupata mdada kuweza kuishi naye, basi na kwa ndege hicho kitu kipo. Lakini vile tabia ya kuiga vitu kwa maana ya sauti.